Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi ila kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kama mwenyewe alivyotuambia ndani ya Qur'ani, la in shakartum la azidannakum. Na binadamu taka kila saa akumbuke kwamba baada ya kulala hakuna garantia ya kuamka. Ni kwa rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna baadhi kwa rehma yake hujaliwa akawamsha, na kuna baadhi wakawa hawaamki na ikawa ni sababu ya kwenda akhira. Kila tukiamka ni muhimu tujikumbushe kwamba ni kwa rehma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio tukaweza kuamka, na kama hivi leo Mwenyezi Mungu kwa rehma yake ametujalia miongoni wa wale ambao tuko hai na tuko hapa kwenye masala haya, hususan Supreme Court judgment iliyotoka, ambayo hakika imetuathiri sana sisi Waislamu, na hatuna budi kusoma mengi katika hino judgment iliyotoka kama Waislamu. Lau ingekuwa Uislamu wetu na imani yetu, hususan wale ambao walihusika kwenye hii kesi, wangekuwa Uislamu wao ni thabit, imani zao zimekamilika kwenye Uislamu wao, hususan almarhum ndugu yetu ambaye Mwenyezi Mungu amweke pale pema na watu wema, amjalie kila la kheri, amsame madhambi yake kama sisi Mwenyezi Mungu pia atusame madhambi yetu. Lakini hapa tumesoma kama Waislamu kwamba tulipoambiwa udkhulu fi silmi kafa, kwamba ingia kwenye Uislamu kikamilifu. Nini maana ya kikamilifu hapa? Kikamilifu bi maana pale Mwenyezi Mungu aliposema wama khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun. Tujikumbushe mara kwa mara, sababu ya sisi kuletwa kwenye huu ulimwengu ni moja tu, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi. Wala tukisema kwamba kumwabudu Mwenyezi Mungu, mtu asifikirie kwamba abakie msikitini afute nyuradi ashike mswafu peke yake. La, la, la. Kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama vile tunavyoomba ile dua, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ndio kumwabudu Mwenyezi Mungu. Jambo ambalo tumesoma kwenye hii kesi ya kwamba lazima, ndugu zangu Waislamu, wanaume na wanawake, wazazi wangu, ndugu zangu, watoto wetu, Uislamu lazima tu practice, si Uislamu wa jina, Uislamu kwa vitendo. Jambo hili halingefika hapo lilipofika ingekuwa almarhum ameshikamana na imani yake ya Uislamu, hangefika ikawa masala ya kesi kwenda kupelekwa kwamba amezaa nje ya ndoa. Hangefika kabisa, kwa sababu imani yake hangeweza kumruhusu. Imani yake ingemfanya akajiepusha na vitendo kama hivyo. Lakini yeye ni binadamu na shetani ndio kazi yake kutughuri na kutuepusha na kila la kheri na kutuweka karibu na mambo ya shari, kama vile alivyotoa ahadi ya kwamba Mwenyezi Mungu Ta'ala ya kwamba nitawapoteza waja wake. Sasa ni muhimu kila umati Muhammad azingatie kwamba hili jambo kuanzia majumbani, tuwe tukieleza wake zetu, watoto wetu, wajukuu zetu, walimu wa madrasa na mamudir, hii kesi waitukue kwenye madrasa, waibadilishe, waitranslate iwe ni somo. Maimamu, makhatib, Waweze kuichukua hii kesi, waweze kuibadilisha, izingie kwenye khutba zetu za Ijumaa na wakati wa kila baada ya swala kwenye masala, ama iwe ni darsa baina al-maghrib wa isha au iwe ni wadhi, twatoa kila baada ya swala kwa hii kesi ilivyotokea. Na moja ni wazi ya kwamba imani ndiyo ambayo ipokuwa imepungua ndio wakapatikaniwa watoto nje ya ndoa. Tukaweka nafasi, tukenda tukawasilimisha watu ambao hatukuwapa elimu na dini ya Kiislamu kisawasawa, na wao nao wakaona badala kwenda kwa mahakama ya kadhi wakenda kwa High Court. Lakini mwenye imani, mwenye kuamini ya kwamba yeye ni Muislamu na Qur'ani ndiyo mafunzo ya kila jambo lake kwenye ulimwengu huu na kesho akhira, hawezi kuwata mahakama ya kadhi akenda High Court kabisa, kat haiwezekani. Lakini kwa sababu makosa yamepatikaniwa, tuwasilimisha watu halafu hatuwapi dini kikamilifu, wakaweza kujihami. Inshallah twataraji hili liwe ni somo kubwa. Twataka madarasa zetu kuanzia fasl thalith wawe watoto waanza kupewa masomo na kuwekwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtambua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye sunna zake, akiinukia kuanzia fasl thalith na kwenye rabi na khamis, atakuwa sasa ni kijana wa kiume na wa kike, ni vijana ambao Uislamu ushaingia ndani ya nyoyo zao na ndani ya damu zao, watafanya kila jambo kama Waislamu. Inshallah tutaraji hili jambo ambalo limetutia huzuni sana na tuna wasiwasi kwamba likiweza kufaulu, basi wale Waislamu ambao ni dhaifu iman hawatakwenda tena kwa mahakama ya kadhi, watakuwa sasa wakenda kwa High Court, na High Court watapata uamuzi vile wanavyotaka wao, na itakuwa ni kinyume cha Uislamu, na itakuwa umekwenda kinyume na maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye alikuumba kwa sababu ya ibada. Nachukua nafasi hii kumshukuru sana Abu Shuraim kwa kazi anayoifanya. Kazi ambayo anayoifanya ni da'wa kikamilifu. Kazi anayofanya Abu Shuraim ni da'wa ambapo Mwenyezi Mungu atamwezesha, atampa umri, atampa afya na ataweza kumwezesha hili jambo aendelee nalo kama alivyoanza nalo mpaka siku yake ambayo Mwenyezi Mungu itakuwa ndio ya hisabu, aweze kufanya mambo ya kheri, na hakuna ambaye hamjui, hakuna ambaye haioni kazi yake kwenye masala ya waliosilimu, masala ya visima, masala ya madarasa, masala ya kusaidia wagonjwa, masala ya kuwatetea wale ambao ni wanyonge. Abu Shuraim ndiyo kazi aliyotumia, na hii tutaraji wengine kama yeye waweze kuchukua nafasi kama hii. Hii ni dawa peke yake kwa Waislamu na kwamba si Waislamu kujua kwamba dawa sio masala ya kumpa mtu Qurani asome peke yake, la la la. Harakati za Kiislamu, tarbia za Kiislamu, hizi pia ni dawa ambazo huyu kijana wetu ambaye ni imamu wetu wa Masjid Mande, alhamdulillah, na moja katika viongozi wetu wa baraza la maimamu, twamshukuru sana kwa niaba ya baraza la imamu na wenzangu wote wa CIPK. Nachukua nafasi hino kumshukuru sana na kumwombea kila wakati ya kwamba hili jambo aweze kuendelea nalo, abakie naye na ile ikhlas aliyokuwa nayo tangu alipoanza na mpaka siku yake ya mwisho. Mwenyezi Mungu ajalie ni wale ambao tutakaosikia mema na tuwafuate, na yale maovu tuepuke. Shukran wa jazakumullahu khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.